Bado kazi inaendelea.
Ndiyo.
Na huu mchanga ulioleta tunaanza kufanyia kazi usiku wa leo. Kuwa jasiri, endelea kupambana. Sawa mwanangu?
Ndiyo baba.
Halo mjomba. Shikamoo. Huku tunamshukuru Mungu, sio nyinyi hapo nyumbani mnaendeleaje? Sawa. Sasa mjomba, ukimya wangu mimi muda wote nilikuwa nafanya uchunguzi. Na kwa sasa nimeshapata majibu. Ni muda wa kuja na NDOELE ili kumtibia mama. Sawa mjomba. Najua hilo. Na kila kitu nimeshaweka sawa. Sio muda nitaipata NDOELE. Sawa mjomba.
Mama nipe radhi, nipe radhi, kuishi na watu kweli kazi. Mama nipe usia, nipe usia, kuishi na watu kweli kazi. Binadamu wenzangu wananichukia, sina ubaya rohoni mwangu. Mama nipe radhi, binadamu hawana wema, kila nifanyalo hawaachi kunisema.
We binti,
Be, shikamoo baba.
sikuja kufuata shikamoo hapa. Ni upumbavu gani unaofanya? Unapika pika hapo, unaimba imba, unapiga piga mikelele tu, manake nini?
Lakini baba, mimi si nimeimba kidogo kidogo tu, nimeimba taratibu.
Acha ujinga wako. Umeimba taratibu wapi? Wewe unaimba mpaka mimi vitu vyangu vinastuka huko. Vitu vyangu vinashangaa leo kulikoni? Manake nini?
Naomba nisamehe babangu, sitarudia tena.
Kukusamehe sawa, lakini umeshafungua visivyofunguliwa. Sasa ninachokuambia kuanzia leo sitaki kusikia mtu anaimba upumbavu upumbavu humu ndani, wala kupika hayo mapishi mnayopika ya kunukia nukia hayo bila ridhaa yangu. Sawa?
Sawa.
Uchawi umejaa kwenye nyumba yako, ona kodi nalipa mashariti kibao, kulala mwisho saa 6 ni mtu tishio kwenye mtaa wao, wanaogopa takupita.
Halo.
Halo shoga yangu.
Vipi?
Safi tu, vipi unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu jambo, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu mwaya. Nilitaka nikwambie shoga yangu pale kwenye ile nyumba mwenzoni na siku ya tatu leo sijarudi.
Niambie. Hey,
Nimehama.
we umehama?
Nimehama shoga yangu, nimepata nyumba sehemu nyingine.
Hey, hongera mwenzangu kwa kuhama maana. Yaani ile nyumba kila kukicha mauzauza, leo hili kesho hili, hili kesho hili.
Yaani wewe acha tu.
Hongera mwana.
Yaani acha tu shoga yangu kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa kweli. Karibu.
Haya, asante. Hata siamini kama kweli umehama.
Jamani nimehama.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, poa.
Utakuwa mwenyewe kaburini, hukumu haina mbio. Oh, oh. Anaringia ndoere, no, ndoere, hana nguvu ya ndoere, oh, ndoere, anaringia ndoere.
Adija, ulichokifanya nimekuona, ila mimi ni mkubwa kuliko wewe.
Oh.
Au walokutuma watakusababishia matatizo makubwa sana.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Namaanisha hicho ulichokifanya. Sasa basi, subiri uone.
Zuena, inavyoonyesha hiyo nyumba uliohamia inakupa sana mawazo.
Kwa nini unasema hivyo?
Sijakuzoea hivyo.
Ni kweli inanipa mawazo,
Kwani hiyo nyumba ina matatizo makubwa sana eh?
sio sana, lakini niseme sana kwa sababu haiwezekani kila siku vinatoka visababu vidogo vidogo. Kama leo hii ametoka kuniambia kwamba nisipike vitu vya kunukia na wala nisiimbe kwa sauti.
Ha? Kwani hadi sasa umechukua maamuzi gani?
Hivi leo unavyoona nimetoka kuwatafuta madalali na kuwaomba wamwambie mzee arudishie pesa yangu.
Nani anaweza kufanya hicho? Mtu ushampa pesa arudishe, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Inabidi utafute njia nyingine.
Nafikiri tutafanya labda wahamie tu pale tuishi wote. Ndio hivyo.
Mapema sana. Afu mimi na wewe ahadi zetu mpaka tuje kuoana ndio tuishi pamoja.
Mtanganyika. Sawa. Tuna ahadi, tuna makubaliano. Ila tambua hili ni tatizo. Wewe unawezaje kuruhusu pesa pale ya?
Sasa utafanyaje?
Inabidi tu uhamie tuishi wote. Unadhani kuna njia gani nyingine mbadala?
Chumba changu nimwachie nani? Ha?
Lakini pale si sehemu salama.
Usalama unapatikana kama mimi mwenyewe nikiwepo. Sawa? Sio itakuwa gumu la kuja kuishi kwako.
Tanganyika. Kwa unanipinga.
Sio kama nakupinga,
Njoo tuishi pale tupate kunusuru tu ile pesa. Mimi naogopa mwenzio.
kwa sababu nakupenda na sitaki nikuumize zaidi. Sawa, nimekubali.
Asante. Kwa utakuja.
Nitakuja baadaye.
Dunia mapito, mazao hakuna.
Ganga waganguzo fanye nini?
Nyumba yafa kinyele, nyumba na ife kinyele. Nyumba yafa kinyele, nyumba na ife kinyele. Mame agamba nyamala, nyumba na ife kinyele. Tate agamba kashitaki kwa balozi kinyele. Nyumba na ife kinyele, nyumba yafa. Mie nyumba na ife kinyele, nyumba yafa. Mame agamba nyamala, nyumba na ife. Tate agamba kashitaki kwa balozi kinyele. Ah!
Hodi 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 hodi.
Ala! Mageto.
Ona waimba, unaimba, unafurahi.
Bwana, nimekumbuka nyumbani, nimemkumbuka mama, nimemkumbuka babangu pamoja na utu uzima wangu, lakini roho inaniuma. Hizi ni ngoma za kijadi zikiwa zinapigwa, sijui kuna misima, sijui Kimila Ng'ombe, sijui kwa Baya, sijui kwa Mbizi, Gereza, wakikusanyika, mama yangu.
Wote wanakusanyika sehemu moja.
Enyewe kaka, samahani, naomba msimame kidogo. Za saizi.
Sawa.
Poa. Yaani mguu huu nilikuwa nakufuateni nyinyi.
Ehe, kuna nini tena?
Nimechoka kuishi katika ile nyumba siku moja tu. Nimechoka. Nyumba ina masharti magumu vibaya mno.
Oya, nilijua tu mwanangu. Nilijua tu.
Mlijua? Ina maana mnajua kila kitu kuhusu yule mzee. Na masharti yote ile nyumba na matatizo yake yule mzee mnaelewa. Sasa kwa nini mnipeleke pale?
Pole sana dada. Unajua mzee anataka umzoee tu.
Yaani hiyo ngoma ni mtiti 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 mtiti, hatari.
Ah. Enzi zako hizo Mizuki.
Kwanza utaniingia mie enzi zangu.
Sasa hivi kishakomaa iko.
Ai, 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 ai. Kama ulikuwepo. Hatari.
Sasa nilivyokuwa nasikia vile, kwa sababu na mimi nimekuja na ya furaha kidogo, nikasema Mizuki kayapata wapi huyu?
Aha. Wala hebu ya mwage, hebu niambie Mageto, kunani tena?
Bwana mwanetu kakua.
Hadija.
Ndio.
Ehe, niambie.
Amefanya kazi nzuri sana, kazi kubwa, tena kazi ya ujasiri.
Asante, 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 asante. Asante sana. Ehe, niambie.
Ameniletea mchanga wa unyayo wa yule binti,
Asante, asante. Kazi imekwisha.
amenikabidhi hivi, nikasema asante sana mwanangu.
Kazi imekwisha. Umezaa mtoto jasiri sana. Kazi imekwisha. Kuna nini tena hapo?
Sasa hapa kazi kwetu.
Mpaka kaamua kufanya hivyo na kesha kupa umeuleta?
Naingia hapa ndo nashangaa Mizuki kajuaje kama leo kuna jambo la furaha. Tena nena sio kwa unaimbaje?
Wewe acha mchezo, usinikumbushe mimi wewe. Mambo ya gereza hayo na Kimila Ng'ombe.
Ah, gereza.
Bwana, wasichana wa Kimila Ng'ombe wanacheza, utasema hawa watoto hao viuno wanavyo. Karibu,
Kutokana na mambo ya zamani sana. Na sio yeye tu. Wazee wa mtaa huu wote mambo ya zamani, ila mtu yeye ndo kabaki tu na mambo yake yale yale, wala habadiliki. Kwa hiyo sisi tulijua utamzoea yule mzee. Ndio maana tulikupeleka pale.
Sasa nisikilizeni niwaambie. Ninachowaomba, mumfuate yule mzee. Awarudishieni pesa yangu ya kodi, maana siwezi kuishi tena pale.
Eh?
Pesa tena? Dada. Oya, nilikwambia tu mwanangu. Yule mzee ni jau. Umeona sasa?
Shoka msaa sasa mangu. Tunafanyaje sasa?
Wengine makafara kuwatoa roho, jua na yako itatoka roho, najivunia ndowere sio hasara roho.
Twende ofisini.
Uchawi umejaa kwenye nyumba yako, ona kodi nalipa mashariti kibao, kulala
karibu Hadija.
Na yeye kaja huku huku
Jamani, yani hutajwi wewe mtoto.
Hamna.
Haya, hujambo?
Jambo shiko shangazi.
ifanya. Ndio nilikuwa nimekuja kumhadisia hapa shangazi yako.
Kwa sababu kitu ulichokichukua katika kazi zetu inatakiwa iwe vile. Mtu ukishamchukua unyayo tu umemmaliza kila kitu. Hongera sana binti yangu.
Shangazi, baba.
Naam.
Jana wakati nachota mchanga wa dashi kaniona. Na isitoshe anajua kila kitu.
Na sijui hapa tunafanyaje.
Lakini tena anajua. Ha, mwanangu, ndio umefanya nini sasa? Ilikuwaje? Mageto, kazi mbichi, kazi mbichi
Yaani hii ndo kazi ya kwanza Hadija unaifanya, halafu unaenda kuifanya kwa makosa makubwa kama haya.
jamani.
Siku zote nilikuwa nakusisitiza mwanangu, kuwa makini unapofanya kazi zetu hizi. Fanya mpaka mwenyewe anajua.
Ha, kwa hiyo tunafanyaje Mageto? Maanake hili neno mnadi keshajua na kakuona, hii ngoma mbichi. Tukae tukijijua kwamba ndo tunaanza moja, tutafanyaje?
Nilikuwa nakutegemea Hadija, ndio maana nikakwambia kuwa makini, kazi ishakuwa ngumu.
Baba Hadija, nikwambie kitu. Hii kazi kubwa. Mimi naona mchana huu wa leo, huu mchana wa leo huu, jua likianza kuzama ile magharibi, tukutane. Usiku wa leo tukutane, tulipue bomu jingine, lakini hili lishakufa, haliwezekani. Maanake ngoma ishakuwa mbichi. Tukutane tufanye yetu, tukutane tujadili tufanya nini, na tuwaite wale ambao tunawajua sisi.
Hadija, nilikuwa nakusisitizia mara zote kuwa makini katika swala hili unavyolifanya.
Jua ni zito, pesa kuna, dunia mapito, mazao hakuna. Waganga waganguzo fanye nini? Ona Mungu yupo. Ushirikina mwingi, Mungu chini, malipo yapo huko. Unaamini na kusamini, mizimu yosio, utakuwa mwenyewe kaburini, hukumu haina mbio. Oh, oh. Anaringia ndoere,